Asifiwe. Majina yangu ni Bishop Dr. Jonathan Kiragu Njuguna wa kanisa la Worldwide Gospel Church of Kenya, Githurai 45. Mimi pia ndiye katibu mkuu wa dhehebu hili. Ninashukuru Mungu kwa siku ya leo ambayo Mungu ametupea ili tukaweze kuongeana kuhusu mapenzi yake na vile hali ya nchi yetu ilivyo, na kama vile mnavyojua kwa wakati huu tunapitia wakati mgumu sana. Tunapitia wakati ambao wengine wetu hatujawahi kupitia. Hii itakuwa ni historia kwa wengine, tutakuwa tunahadithiana hata kwa watoto wetu watakaokuja baadaye. Lakini nataka niwaambie mambo haya hayajatoka Mungu na nyuma. Mungu ameyaona kutoka mwanzoni na atayaona mpaka mwisho. Ni kweli tunapitia wakati mgumu sana hapa katika taifa letu la Kenya. Tumewekewa mpaka curfew, hatuwezi kuondoka usiku. Lakini niko na furaha kusema ya kwamba neno la Mungu tunalolihubiri halijawekewa curfew. Maombi ambayo tunaomba haijawekewa curfew. Ushirika wetu na Mungu haujawekewa curfew. Safari yetu ya kwenda mbinguni haijawekewa curfew. Na hivyo niko na furaha ya kwamba yale ambayo yanatupata hapa ni mambo ya muda mchache, na Mungu wetu aliyeumba ulimwengu, aliyeumba mbingu na dunia, yeye anatawala mpaka siku ya leo. Napenda kuleta neno la Mungu kwetu ili tukaweze kujua mapenzi ya Mungu kwa mambo haya ni nini kwetu. Na neno la siku ya leo tutaliona kutoka kitabu cha Isaya na ni sura ya 51, na nitasoma kuanzia aya ya 15 hadi 23. Na neno la Mungu linasema hivi: maana mimi ni Bwana Mungu wako, niyachafuae bahari, mawimbi yake yakavuma. Bwana wa majeshi ndilo jina lake. Nami nimetia maneno yangu kinywani mwako, nami nimekustiri katika kivuli cha mkono wangu, ili nizipande mbingu na kuiweka misingi ya dunia, na kuwaambia Sayuni, ninyi ni watu wangu. Amka, amka, simama, e Yerusalemu, wewe uliyenywea mkononi mwa Bwana kikombe cha hasira yake, bakuli la kikombe cha kulevya levya umelinywea na kulimaliza. Maana hata mmoja wa kumuongoza miongoni mwa wana wote aliowazaa, wala hapana hata mmoja wa kumshika mkono miongoni mwa wana wote aliowalea. Mambo haya mawili yamekupata, ni nani awezaye kukusikitia ukiwa na uharibifu na njaa na upanga? Niwezeje kukutuliza? Wana wako wamezimia, wamelala penye pembe za njia kuu zote, kama kulungu wavuni. Wamejaa hasira ya Bwana, lawama ya Mungu wako. Basi kwa sababu hayo ulisikilize neno hili, ewe uliyeteswa na kulewa, lakini si kwa mvinyo. Bwana, Bwana wako na Mungu wako awateteaye watu wake asema hivi: tazama, nimeondoa mkononi mwako kikombe cha kulevya levya, hilo bakuli la kikombe cha hasira yangu hutakunywea tena. Nami nitakitia mikononi mwao wakutesao, waliokuambia nafsi yako, inama tupate kupita, nawe uliufanya mgongo wako kuwa Kama nchi na kama njia kwa hayo wapitao juu yake. Jina la Bwana lisifiwe sana. Ninataka kunena kwetu mambo kama matatu kutoka kwa ujumbe huu. Jambo la kwanza, nataka kunena kuhusu Mungu aliye, Mungu anaye, Mungu afanyaye. Neno la Mungu linasema ya kwamba mimi ndiye Mungu. Ninataka nikujulishe hata siku ya leo, Mungu anasema mimi ndiye Mungu. Wakati huu mambo imetokea tusiyoamini, tusiyoyajua. Mungu anasema mimi ndiye Mungu. Tena anasema mimi ndiye Mungu nichafuae bahari, nichafuae hata mawingu. Mimi ndiye Mungu nifanyaye. Ninataka kukuambia siku ya leo ya kwamba Mungu anayechafua bahari, Mungu anayechafua mawimbi, Mungu ambaye anaagiza jua, Mungu ambaye anaagiza giza, Mungu ambaye anaagiza mvua, hata siku ya leo anasema mimi ndiye Mungu. Na huyo ndiye Mungu ambaye ana uwezo wa kila jambo. Angalisema mawimbi ya bahari isimame, itasimama. Akisema upepo usimame, utasimama. Akisema mvua inyeshe, itanyesha. Akisema usiku wakati wa giza kuwe na jua, kutakuwa na mwangaza. Kwa maana yeye ndiye Mungu. Na Mungu huyo ndiye, na ndiye ninanena kuhusu. Na anasema yeye ndiye. Na nataka nikwambie yeye ndiye Mungu anayeponya. Yeye ndiye Mungu anayeagiza. Yeye ndiye Mungu anayebadilisha hali. Kama sasa ninataka nikuambie neno kadri ya hili neno la Mungu, Mungu ndiye amechafua coronavirus. Coronavirus haijatokea bila Mungu mwenyewe kujua. Coronavirus haijatoka mahali ilikuwa na kuvamia binadamu ulimwengu mzima bila Mungu kujua. Imechafuliwa, imeagizwa, imefunguliwa na Mwenyezi Mungu. Na ni kwa nini afanye hivyo? Neno la Mungu hapa linatuambia ni kwa sababu ya hasira. Ukiona mambo kama haya yakitokea, maanake ni ya kwamba Mungu ana hasira na watu wake. Mungu akiwa na hasira, kuna mambo anayeachilia yawapate wanadamu. Anaachilia njaa, anaachilia mafuriko, anaachilia magonjwa, anaachilia vita. Na sasa coronavirus imekuja kuleta magonjwa yasiyo na tiba. Na haya yote ni machafuko ambayo Mungu amechafua bahari la coronavirus. Na ninataka nikuambie, Mungu anasema ya kwamba umelewa, umekunywa. Ni kama mtu aliyekunywa pombe iliyowekwa kwa bakuli, na watu wamekuwa walevi. Raia wa Kenya tumekuwa kama walevi. Watu wa dunia mzima ni kama walevi. Watu wote wanayubayuba kwa sababu ya korona. Na hivyo ndivyo Mungu anasema ya kwamba kila mahali watu wamelewa, kila mahali watu wanayumba yumba. Na coronavirus ambayo imeletwa kwetu imefanya watu kuwa walevi, watu wanayumbayumba, binadamu amekuwa mdhaifu, binadamu ameshikwa na hofu, binadamu ameshikwa na uoga. Sasa kila mmoja anaogopa ataambukishwa coronavirus, ni kwa sababu ya ulevi ya coronavirus iliyoachiliwa. Lakini niko na habari njema kwetu siku ya leo, kwa maana Mungu anasema shida zimetokea mbili kwa mbili. Na kama mnavyojua wenzangu, hata katika taifa hili letu la Kenya, Kumetokea janga mbili. Tumetokewa na nzige ambazo zimeharibu mimea na chakula kwa njia mbaya. Ya pili ambayo imetokea sasa ni coronavirus. Na Mungu anasema janga mbili zimepata wanadamu, janga mbili zimetupata sisi wa Kenya. Lakini Mungu anasema basi ikiwa hivyo, na ni jambo la pili nataka kuongea, sisi wa Kenya tufanye nini? Neno la Mungu katika aya 17 linasema, amka, amka, simama, simama. Ninataka kukuambia ndugu yangu, nataka kuambia kila msikilizaji wangu, Mungu anasema ni wakati wa kusimama na ni wakati wa kuamka. Tusimame tufanye nini? Tusimame tuombe. Ni wakati wa kusimama na kuomba. Ni wakati wa kusimama na kumtafuta Mungu anayesema na akisema inafanyika. Ni wakati wa kuamka na kutafuta huyu Mungu ambaye akiagiza hata hali zitatii, hata coronavirus zitatii. Neno la Mungu linasema amuka, amuka wewe uliyenywea mkononi mwa Bwana kikombe cha hasira yake, bakuli la kikombe cha kuleva levya. Ninawaomba wenzangu, tusilale tena, tuamuke, tulilie Mungu, tuamuke, tutafute Jehova, huyu ambaye ndiye asemaye, ndiye anayeagiza bahari, ndiye anayeagiza mawimbi, ndiye anayeagiza mvua, ndiye anayeagiza uhai. Anajua kujeruhi na anajua kuponya. Neno la Mungu linasema tuamke, na tukisha kuamka tutafanya nini? Kunalo jambo ninataka niseme siku ya leo, ya kwamba kunayo matarajio ambayo Mungu anatarajia kwetu. Anatarajia tusimame, anatarajia tusimame kama Kenya, kama ulimwengu, kama kanisa, kama binadamu. Anatarajia tusimame. Anatarajia serikali yetu isimame na isimame imara. Anatarajia mimi kama mtu binafsi, wewe kama mtu binafsi usimame na usimame imara. Anatarajia familia zisimame, tusilale tena kama familia, tuamke, tuombe, tumtafute, tuliitie jina lake, tulililie na yeye atatuitika. Kanisa la Bwana, ninaomba tusimame, watu wote mahali tuko tusimame. Hiyo ndiyo mwito wa Mungu. Anasema tusimame na tuombe, tusimame tumtafute kwa jina la Kristo Yesu. Nasi tukisimama kama ni yeye ametuagiza, na yeye yu tayari kutusikia, yu tayari kusikia maombi ya watu wake. Jambo la tatu ambalo ninataka kuleta kwetu siku ya leo ni habari njema iliyoko kwenye ujumbe huu wa Mungu. Neno la Mungu linasema, sikiza basi ujumbe wa Mungu, wewe uliyeteswa na kulewa, lakini si kwa mvinyo. Bwana wako na Mungu wako awateteaye watu wake asema hivi, tazama, nimeondoa mkononi mwako kikombe cha kulevya, hilo bakuli la kikombe cha hasira yangu hautakunywea tena. Na Bwana Yesu asifiwe sana. Ebu wapendwa, niwaambie kunalo tumaini. Korona haitatuangamiza, haitatumaliza. Ni kweli imeshika wengine, imevamia wengine, na tutapoteza wachache, na ninasema tutawapoteza tu wachache, kwa maana Mungu amesikia maombi yetu. Anasema, ninaondoa kikombe, bakuli ya hasira yangu iliyo ni kama mvinyo uliokunywa ukalewa kulewa. Mungu anaondoa kikombe Cha hasira. Jina lake libarikiwe. Ninataka niseme kwetu tunaoomba.